Ah, sister. We mzuri tu. Ukipiga picha usipige picha, mzuri atabakia kwa mzuri tu. Eti Mariamu nimemkuta?
Umeona eh? Mariam.
Eh, Mariamu yule demu wangu.
Mariam gani?
Yule demu wangu Mariamu anakujaga unakaakaga naye sana hapa.
Mariam. Mariam namjua. Sura anakaga hapa, tunakuwa siku zote hapa Mariam.
Sasa mbona unauliza maswali mengi?
Lazima niulize kwa sababu Mariam namjua mimi, usinikolomee.
Nimekuuliza Mariamu yupo, nimemkuta.
Usinikolomee. Yaani wewe umekuja kuniuliza. Alafu mimi hapa sina kiulizo. Nimeandika bango hapa kwa mimi najibu maswali. Naweza nisikwambie hata kukwambia. Usitake.
Basi basi, nisamehe. Nisamehe.
Mariam namjua mimi, si demu wake Mkomoro.
Aya.
Sasa unaposema
Mkomoro wapi? Wewe nisikilize sasa ninachokwambia, Mkomoro wapi? Mkomoro na Mariamu wapi na wapi?
Mkomoro huyu Mkomoro anatoka Komoro kaja Tanzania, Mariam huyu wa Mtanzania ndio demu wake Mkomoro.
Hivi yule Mkomoro?
Anamhudumia asubuhi, mchana. Mariam kashaini, kapendeza, kanenepa, humo ndani tunarushwa roho kama tuna akili nzuri. Ndio Mariam namjua mimi. Wewe Mariam unataka Mariam gani? Eh.
Sasa kwa taarifa yako nikwambie, yule Mkomoro. Yule Mkomoro. Yule kwanza Mariamu ni demu wangu mimi.
Mariam demu wako wewe.
Mimi ndo demu wake permanent. Uhakika. Umeona? Toka shule nimesoma naye Tabata hapo. Mariamu hachomoi kwangu mimi.
Mariam huyu.
Data za Mkomoro zote ninazo hapa.
Huyu Mwarabu wa Kitanzania.
Data za Mkomoro zote ninazo hapa.
Tunayemuita sisi mama.
Hebu niangalie kwanza, niangalie kwanza juu mpaka chini.
Mama. Mimi ninavyokuangalia na kujua vizuri kwamba wewe na Mariamu huyu unayemjua hamuendani, hamfanani na huduma wewe kumhudumia Mariamu sisi tunayemuita Mwarabu wa Kitanzania wewe hauna.
Unanijua vizuri?
Sasa ndio maana nakuuliza Mwarabu huyo Mariamu unayemsema wewe huyu wa Komoro wa tunamjua sisi ambaye humu ndani tunapelekeshwa mtoto kama Mwarabu chotara si chotara lakini ni Mtanzania. Ndio unamsema wewe? Maana kwa wewe muendani kama hivyo vumbi kama hiyo Mariamu gani?
Hebu niangalie mama juu mpaka chini. Mwanzo nilikuwa hivi. Mwanzo nilikuwa hivi. Mariamu toka we na Mkomoro, mimi sasa hivi nilikuwa nakulaga pale kwa mama Muki pale. Sasa hivi silagi pale. Sasa hivi mimi nakula asubuhi, nakula mchana, nakula usiku. Pesa za Mkomoro na bado.
Aha. Hapo sasa sawa. Kwa hiyo hapa nimekupata. Kwa hiyo mwanamme na akili zako timamu unashadadia kabisa kwamba mwanamke wako atumike na mwanaume mwingine. Alafu wewe mwanamume mzima na akili zako unashadadia kwamba tunakula hela.
Alikwambia anatumika nani?
Kwa hiyo unakulaje hela za mwanaume mwingine?
Alikwambia anatumika nani? Uwe Mariamu akisha kuambia kama akisha kutembea na yule Mkomoro.
Eh?
Yule Mkomoro anachunwa tu.
Achunu, achunu, sasa nikupe siri.
Bwege la mjini.
Nikwambie, hebu sogea, sogea, sogea kidogo. Mariamu Komoro analala hapa ndani, anaamka hapa ndani, anaamka hapa ndani. Kwa taarifa yako. Pika pakua. Hivi unajua hivi wewe
Unajielewa? Kulala na mtu ndo kumpanda.
analala na wewe unajuaje?
Kulala na mtu ndo kumpanda. Unaweza ukalala na mtu na usimpande. Mariamu mimi data zake ninazo hapa.
Kwa hiyo analala ndani.
Yule Mkomoro kazi yake kuchunwa tu.
Wewe unajuaje sasa?
Sasa hivi tuna kibanda chanika.
Ah, ngoja kwanza nikuulize. Wewe huku ndani sijawahi kuona hata unyayo. Yule bwana bafuni, kitaulo dada, kisabuni, vindoo kuogeshana, vimahaba fulani vile vya matashtiti. Tunajua kuchumuana kwa wingi kuanzia mlangoni mpaka kumbe unafikia nalipa nani?
Kwa hiyo na humu ndo kampangia yeye. Na humu ndo kampangia yeye.
Sasa nakwambia.
Mimi nakwambia lile bwege tunalichuna tu Mariamu demu wangu mimi.
Mkomoro hapa. Umbavu zako wewe. Eti mwanaume mzima anakaja kusema eti tunamchuna yule mwako analiwa anasema mnamchuna. Dunga mmoja wewe. Nimekunyosha. Mimi kama nyinyi ndio nitakuwa nawafanyia hivi.